this afternoon. And I want to allow her to greet you. Wamefanyika marafiki wangu. So, karibu sana.
Asante. Praise God. Good afternoon. Are you happy? I'm also happy and very excited to be in your midst. And I want to believe you have been ministered to and you are having a good time with man of God. Yeah, so I'm married to this handsome man. And I don't know if he had said we are blessed with 3 children, 2 boys and 1 girl. Yeah, and we bless the name of the Lord. Yeah, so I was not able to join you this morning. I was ministering at another conference that is happening, kama tu yenu, and I was talking about purity and holiness. And si niwapee dose kidogo tu yenye niliwaambia, si ndio? And I talked about, you know what Psalmist says, Psalms 119? You know what it says? Which verse? 19. It says what? Yes. How can a young man pure? And it continues saying by living according to the word of God. And I was telling them, it is possible for a teenager to live a pure life. Because one, we have the word of God. Sindio? Because if you have the word of God, neno la Mungu ndilo mwangaza. Now, when you read the word of God, it tells us what to do and what not, what to do. So, for you to be pure, you must hide the word of God in your heart. And also that is one thing, the word of God. Then the second point I told them is that you have to guard your heart, because your heart is the gate. Your heart being the gate, it means you have the capacity to allow what comes in your heart. It's a choice. Because you can choose not to watch pornography. You can choose not to listen to such music. It's your decision. You see? So it's your decision to make sure whatever comes, whatever you see, the friends that you have, either that will influence you positively or negatively, it's a choice. So it's very good, or it's very good to be careful that whatever happens to you, whatever you do, you know that you are taking it in your heart. Because in the same way, the Bible says, out of the heart comes the overflow. Unaona? So chenye unajaza moyo wako ndio inatoka. So kama we ni wa matusi, kama we ni wa masengenyo, so it means it depends with what you put in your heart. So I told them, you have the capacity to put boundaries and say, me, there are certain songs I cannot listen. There are certain people I can't walk together with them because nikijikuta na wao, wakati tu nikienda kwa Mungu, baada ya kushukuru Mungu venye tumekuwa na wao, I go before God na kurepent. Kai Mungu nisamehe venye tumeshinda tukifanya. Yeah, so there are some boundaries, there are friends to cut off. There are certain things you should cut off because you want to protect your heart, okay? And also finally nikawaambia, we should say no to any ungodliness. Saying no to any ungodliness. Yes. Without even explanation. Kuna marafiki watakwambia twende mahali fulani, waambia no, I'm not going. Because ukienda na wao kuna mambo utafanya na hii haitafurahisha Mungu. Si ndio? Yeah, so because I'm not the speaker for today, God bless you as we hear the word of God. God bless you. I love you.
Amen. Tumpigie makofi vizuri. Since he knew that I'll be coming to speak here, she has never stopped laboring in prayer because of you people. But trusting God that the word of God will penetrate your heart. Amen.
and bring a transformation and the desired results. Tulikuwa tumefikisha syllabus wapi? Yeah? Spirituality. Thank you. Oh, mnakumbuka sana. Sasa tunasema to grow spiritual, you must train your appetites. In fact, you draw resistance by training your appetites. You draw resistance. You draw the line of resistance by training your appetites. That I will hunger for the right things. Listen to me, young people. The world we are in, and let me read for you this statement, then we break it piece by piece. Listen to this. We live in a world that has moved into a pressure, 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 pressure. Munashika eh? Munashika. Musinichekelee kunaitagwa je? Kuslab, eh? Ni kung'oa. Kuslab, eh? Ni kuslab ama ni kung'oa. Msinichekelee, msinichekelee, msinichekelee. Sasa, we live in a world that have moved into pressure syndrome. It's a syndrome for pressure that no human being has capacity to satisfy. Where the world has moved, the kind of pressure syndrome communicated through our media, all forms of media, mainstream media, social media, whatever media, the kind of life we are seeing and seeing every day, our minds are bombarded, our eyes are bombarded by pictures that are moving the whole world kutuonyesha maisha ni anasa. Raha jipe mwenyewe, poda mali kifo chanja, maisha no maya. That is where the world has moved us. But if you follow that path, you have no capacity to satisfy that pressure side. You don't have that capacity. The world is out there for every young person, very, very, every young person with its marketing capacity. Marketing capacity. Hapa hata Kiingereza utasoma. To put customs into our souls and minds. The pictures we keep seeing are forming us, are creating forms and customs within our souls and minds. To think that is the ideal life. To think that is the life. You watch movies and you think, hiyo mambo ya mapenzi venye wanapendana, that is how it is actually is in the real life. In the real life, it is the opposite. Now, let me give you an example. When I married this guy, oh, to you, she is a mother. To me, she still remains my girl. Now, twende pole pole. Unacheka kidogo, unacheka kidogo. Tunaendelea. Now, si mkubwa usimame. When I married, when we were, listen to this, when we were newly married, when we didn't have a child, one or two, nikifika, nyumbani akiwa ako home, alikuwa ananisidiki, ananilaki, nikulaki, ananilaki kwa mlango. Now, she is a mother of three. Mmoja anafuruta skati yake, mwingine anamuitisha kiatu, mwingine sijui. Na sasa bado mimi nataka nikifika. Are you getting what I'm saying? That is the life you watch on movies. But in the real life, it cannot happen. Sasa ako huko kwa bathroom anaosha Hadasa, Beja naye anashout ako juu, karibu juu ya TV. Mwingine naye Ephraim ndiye mkubwa wao, anafanya homework akimuuliza maswali. Na mimi zile vitu nina watch kwa movies, ninatarajia nikifika because I'm the king of the house and lucky kwa mlango. Those things can only happen in a movie. They don't happen in real life. Ni mimi niingie na burugo zangu nisiwekelee huko kwa nini? Kama nimekuja na vegetables nispark huko kwa fridge na niende huko kwa Ephraim nimuulize ni swali gani iko gumu nikuonyeshe. Are you together? Kaa chini mkubwa yangu. Now, those things that you keep watching on the movie, they can only happen in the movie, but in real life, they are just illusions, if not hallucinations. But the world wants to show you that is how it can happen in real life. Mimi niambieni my friend, niambieni. Rangi ya crown ya kupaka ukuta na picha ya mwanamke akiwa uchi zinashikana. Yeah. What is the relationship ya picha ya mwanamke akiwa uchi na rangi ya crown ya kupaka advertisement za rangi ya crown, rangi ya kiwi ya kupaka viatu na mwanamke uchi, rangi wa iratu na naked girl? What is the relationship? Ndio advertisement ya rangi ya kiatu iletwe na mwanamke mwenye ako uchi. That is the world we are in. Na wameweza kujua psychology. Psychology. Listen to me. The world has put customs in us. Fashion designers has known they are putting customs. They are the one who are putting these customs in us to tell us this is what is fashionable. Na ndio maana siku hizi iko very hard to define decency. Defining decency and what is decent and what is not is becoming hard kwa sababu siku hizi kuna philosophy inasema my dress, my dress, my dress, my choice. Na niliwaeleza wale walikuwa kule Juja, nikawaambia, na nimeeleza kila mahali inasemaga. Wacha niwaulize swali moja. Pale kukiingia mtu aingie ako uchi wa mnyama, ndĩthĩ biũ ũrĩa aciarirwo, uchi wa mnyama, hana kitu, na ni mtu mzima, akuwe mwanamke akuwe mwanamume, we don't care, aingilie kwa ile mlango na hatabui, hata hajali, anatembea tu. Tutasema ni nini? Oh, tutasema ni mwenda wazimu, kwa sababu yeye hajui ako uchi. Sisi wenye sio wenda wazimu ndio tunajua ako uchi. Let me tell you, if you see yourself walking naked, haikusubui. Wewe haikusubui, inasubua wengine. Wewe ni mimi nimesema, ni nyinyi mnasema, wewe ni mwenda wazimu, uko na uwazimu. Kwa hivyo kwangu mimi, when I see how you are coming dressed, If you are naked and it is not disturbing you, inaniambia uguruki wako umefika hiyo kiwango. That is where you are. So for me, when it comes to matters of decency, I say kile ninaona ni level ya uenda wazimu na level ziko tofauti, kwa sababu nguo ni yako, mwili ni yako, ni wewe ulivaa na ukajiangalia, unatembea kubwa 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 kubwa, hauaibiki. Wale wengine ndio wanakuambia. Na alafu hata wewe unafika mahali pengine unaanza kuwa self conscious, unaanza kukafuruta kama kamekuwa kadogo, ni kama niunganishe miguu, huwezi inama, huwezi sijui fanya nini. Si utoe yote, utembee kubwa kubwa, dunia hii ni ya Mungu. Useme jina la Bwana lisifiwe. Tuone kama hatutakushika tukuanza kukupeleka. I'm not talking about ladies. Siku hizi vijana unakaa unavaa trouser inakushika, eh? Wasichana wakikuangalia wanaona size ya mzigo yako venye imekaa hapo, na unatembea huku ati uko sawa, eh? Na wewe unajua, sikizeni hapa, mimi nimesema nitawaambia, you know, and you really know very well. Wakati mwingine ule mjamaa anasimamaga bila kupiga ripoti. I told you I'm not talking to children. I will talk to you the very truth. Huyu mjamaa huwa ana misbehave. I read somewhere a certain science in sexual anatomy ilikuwa inasema the penis is the only organ in a body that appears to have a mind of its own, a mind of its own. Kwa sababu inaweza jiambia iamuke na hakuna kitu imekuexcite, inaamuka tu, na wewe umevaa kanyasa kengine hapa, unashindwa sasa, utaweka mikono kwa mifuko, unashindwa utafanya nini, ni kujifunika. Na uko mbele ya wasichana unaanza kuaibika mdogo mdogo, wasichana na wao wanaanza kuona kuna kitu inaendelea hapa. Sasa unaona mtu mlikuwa mnaongea hivi, mumeangaliana hivi, unaanza kuona jamaa ameanza kutana slow motion, slow motion, ameweka mikono kwa mfuko. Vaa vizuri. Vaa vizuri. Vaa vizuri. Vaa vizuri. Dress modestly. Dress in a way that you cannot be ashamed, no matter what happens. Vaa maguo inakuruhusu kufanya all manner of movements with flexibility. Are we together? Yeah. And na maguo yenye iko respected. The world has moved into a pressure syndrome that nobody has capacity to justify. And all that they want is to put customs into our minds and souls. But they are not telling you that the price you will pay, the price you will pay if you follow those customs is way far, far much beyond what can be calculated in monetary terms. Ile gharama utalipa kwa kufuata hiyo maisha, hauwezi ilipa na pesa, unailipa na maisha yako. Before lunch, I told you stuff here, mkashangaa, but I'm telling you the truth. Watu wakilia machozi yenye iko uchungu inasema, I wish I knew. Listen to me. I wish I knew are a very painful ones. They are the words of a fool who did not follow instruction that were given or was arrogant enough to seek any. So today, you may feel like we did not come to entertain you. We came to tell you plain truth as it is. Kukupakulia ukweli kwa sahani uikule. Hiyo dose ikuwe chungu, ikuwe kali, lakini inakusaidia. We have intentionality with your life. Because we don't want you to cry. I'm telling you, people are crying. Outside here, people are crying. Thank God you are in church and you came in a conference like this. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Say to yourself like the young Joseph. You remember the young Joseph? The young Joseph in the Bible, in the book of Genesis, this man was young like you, hot like you. Hot, not cold-blooded, hot blood. Jamaa alikuwa ameuka. The Bible says he was well built. Na ukisikia Biblia ikisema the guy was well built, alikuwa ameuka vizuri. Mnasitaka six pack ama what? Simeuka vizuri. Muscles iko well positioned. And there was a woman motivated by her idleness, because it's like she was doing nothing. Because idle mind is devil's workshop. Badala ya yeye kuappreciate kazi kijana anafanya kwake nyumbani, anaona food for consumption. Anaangalia kijana hivi, kijana akifanya kazi, badala ya kuwa anaona venye huyu nikimshika anishughulikie vile hivi, naona akishughulikia wanyama huku na nini ingine hapa. Hizo nguvu zake nataka kusifiwe. So I am here to tell you, young, young men, listen to me. You are a target. And listen to me very well. We have to talk to you, young men. Usijione uko na nguvu like you are not a target. You are a target for the devil. That you are blessed with the brightness, you are blessed with the intelligence, you are blessed, your physique is good, mwili yako, afya uko sawa, kila kitu inaambatanishwa, Mungu amekubariki. Ukumbuke na ujue you are a target. I sat with one man who told me when his son was in the university, he found himself doing a course. The course he undertook. He was the only young man doing that course in the midst of 16 other ladies. They were 17 in a class. The only young man, and the others are ladies. And he would tell me that this son used to come home drained. Kwa sababu, na sio masomo, akiulizwa ni masomo, hapana. Hawa wasichana hawampei amani. Wakifanya test wako over her, over him. Wakifanya test huku kwa laboratory in the university. So huyu ni kijana ameamua kujiweka, lakini ile majaribu imekuja hapa. Wengine wanakuja karibu wa mkiss in an attempt to get. Tunajua. Unafikiri isipokuwa ni mwangaza na security tumeweka huku vizuri na tunahakikisha mnakula mchana na kufika usiku mko kwa darasa. The things we would observe you doing here. Chinua Achebe said, listen, Chinua Achebe said, salamu zikianza kupita elbow, they are bordering immorality. Kuja nikuonyeshe, come my friend. Ati salamu zikianza kupita wapi? They are headed to a dangerous zone. Hii salamu unataka usalimiwe na mshikane namna hii. Assuming Assuming huyu ni msichana na mimi ni kijana, na unaona mkono wangu mahali yuko, eh? Si mnaona mkono wangu mahali uko? Eh? Unaona mkono wangu mahali unatembelea? Hii salamu nataka itembelee hapa. Ni nini ninatafuta hapa? Hebu uliza mwenzako, ni nini hiyo inatafutwa hapa? Hii ingine tunahagiana na ni msichana, ni msichana, assuming mimi ni msichana na huyu ni kijana, tumehagiana. Ninaanza kusugua, ninaanza kusugua, ninamtuliza ni kama anapitia majaribu makali, ninamsugua na hapa. Unaona kanda ino ihorerete. Thank you. Pigie makofi. You are exciting yourself for nothing. You are exciting your body and you cannot satisfy it. Hello? Growing spiritually, you have to draw the line of resistance. So Joseph refused to compromise. Whenever we compromise, we begin losing purpose for our lives. Whenever we compromise, we begin losing purpose for our lives. And we will never achieve what God has set for us in advance. We will never achieve what God has set in advance for us. The next step into growing spiritually, how you grow spiritually, is commit yourself to a lifestyle of worship. Tell your neighbor a lifestyle of worship. Jipeane kwa maisha ya kuabudu na worship and holy actions. Be a worshiper. Wachana na hizi masecular songs mnaiba na mnasijua. Yeah? Ile iko juu sasa ni gani? Ni gani? Atini? Gani? Si unaona mnajua, ukiona hivyo mnaijua. Mimi sijui ni gani iko juu. Lakini ukisikia wimbo inaitwa ati sikuebe ya Yesu, sikuebe, sikuebe. Hiyo ni ya kitambo. Sikuebe, sikuebe, ati Yesu ako na sikuebe. Songs that are empty, that means nothing. Listen to me. Hebu nisikizeni vizuri. If your mind can comprehend physics, if your mind can comprehend things that were created by Albert Einstein, if your mind can comprehend chemistry, molecular formulas, and you calculate them, if your mind can comprehend mathematics, algebraic equations, hizo zote, how comes your mind cannot comprehend a simple memory verse and a simple? Tunaulizana maswali. Nataka kuonyesha kitu. The same mind that can comprehend science, complicate issues of science, understand biology to the intricate tissues of anatomy. If your mind created by God can comprehend that, and then there is a lie, don't you see you are in a lie when you become disinterested in spiritual matters? Understanding and comprehending and memorizing a simple thing like a memory verse or a spiritual song, such that when people are praying, you are watching. When people are worshiping, you are looking. You are hanging. There is an attack on your mind, and that attack is from hell. You get what I'm saying?
That is how the devil has targeted us. That understand every other thing, understand every other complicated issues, but don't understand spiritual things. Na ni kwa nini? Kwa sababu anajua life is spiritual. Life is spiritual. So be ignorant on spiritual matters, but become a giant on any other thing. Be a dumb, a total dumb. You don't understand salvation at this age, but you understand physics and its laws. Ferocity, you can calculate ferocity. But understanding the doctrine of salvation, what does it mean to be saved? Who saves? The devil doesn't want you to understand that. And so he make you, ikifika ni mambo ya kiroho unakaa mtoto, lakini huku nje zile mambo unajua. Wengine wenu mlianza kufanya computer courses right in primary school. You are exposed to computer learning right in primary school. Wengine wenu privilege from kindergarten, computer mlianza kufundishwa. You and computer, you can dissect computer. You are at the level of creating software sasa. Lakini ikifika ni kuomba, unaomba maneno tatu, unanyamaza, unaanza kunyapara maovu. The devil is on your case to make you spiritually dumb, so that na huku nje anajua life is spiritual. Jesus said, man shall not live by bread alone. Repeat after me. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. In another first passage, he said, what shall it benefit a man? What shall it benefit a man if he acquires the whole world and he loses his soul? Hear me and listen to me. You are not a body that have a soul. You are a soul that have a body. You can write that one. You are not a body that have a soul. You are a soul that have a body. And the Bible says, the soul that sinneth, the same shall die. So the devil has targeted young people. The devil has targeted people. Ya kwamba tukuage interested na vitu zingine zote na tukue sawa nazo na tukue pro. We do them with a lot of efficiency. We are very pro-efficient when we come to other things. But when we come to spiritual matters, we are the dumbest. Don't you see it's a target? Na ni kwa nini? Kwa sababu anajua huku nje there is something else apart from life just being spiritual. Kuna kitu kingine inaitagwa power dynamics. Tell your neighbor, power dynamics. The world of power dynamics is out here. Power dynamics means there are other powers that be, powers of witchcraft, powers of satanism, powers of princes in the heavenly realms that seek to control and rule the world through sin. Na siko huku. Sasa wewe unasoma, unakuwa sawa, uko na makaratasi, unasikia? Uko wewe uko, you have qualified to be a pilot, my friend. Lakini unakutana na kakijana kengine kalilelewa na soso yao na soso yao ni mchawi. Soso yao ni mchawi. Inaitwa power dynamic. Wewe na elimu yako atakuleta chini. So that when we tell you learn how to pray, learn how to know the word of God, so that you hide your word. You hide your word. You hide the word of the Lord in your heart. Eh? Are we together? Wacheni niwaambie. Wakati wa temptation za Yesu, akitemptiwa alikuwa anasema nini? It is written. Satani analeta ingine. Yesu anamwambia it is written.
It is written where? In the word of God. Jesus was quoting the word. Challenge yourself. Ambia mwenzako, hii mawazo yenye inakamataga physics, sasa ikamate nyimbo za worship. Sasa ikamate nyimbo za sifa. The same energy yenye unatumia kwenda kukaa kuwatch movie, close that movie and teach yourself a spiritual song. Teach yourself a spiritual song. The Bible challenges us that do not be drunk with wine, but be drunk with the Holy Spirit and address one another, admonish one another with spiritual songs and hymns. Kuna vitu uwezani nazo, na ninakuja kuongea hiyo. Kuna vitu uwezani nazo kwa sababu zinahitaji nguvu za kiroho. And unfortunately, ikifika ni kwa mambo za kiroho, nobody can mature on your behalf. Your mother cannot mature on your behalf. Your father cannot mature on your behalf. Neither your pastor can mature on your behalf. Every other time, pray for me, pray for me, pray for me. We will pray for you, but when will you pray for yourself? There are things you can talk to God better than somebody praying for yourself, because you understand where the shoe is pinching. Inaitwa kupinch. Mahali kinaumia, unajua. You know your weakness better. So hata ukija, hata zingine unashindwa kunieleza. So wewe ukienda mbele za God, unamwaga roho yako mbele za Mungu. Vizuri. You have to be spiritual. Shake your neighbor, umwambie, neighbor, be spiritual. My friend. Hebu mwambie, my friend. Wacha tukue watu wa kiroho. Hii upusi na mchezo mingi kanisani, kulala kukiobwa, kuketi chini wengine wakiomba, kunyapara maombi. May the Lord have mercy on us. Hallelujah. So that I can come to a point I say, like David said, one thing I ask, this one I seek, that I may dwell in your house all the days of my life, gazing upon your beauty, Lord. That was David. When it comes to contamination in his mind, the things that would corrupt his mind, and he would come and say, may the words of my mouth and the meditations of my heart be pleasing to you, O Lord my God. Somebody must know scripture. Somebody must know how to worship. Somebody must know how to pray. And finally, growing spiritually, somebody must serve. Tell your neighbor, serving. Mimi unanisagasaga kwenu nyumbani, unachukua kikombe, ukikula unachukua kikombe unapeleka kitchen. Shuleni vile vile. Ukifika kanisani unakula kikombe unaacha hapo, ikuje ichukuliwe na mzee wa kanisa. Shindwe kabisa. Mwingine anakuja na mitugo ĩngĩ nĩ mĩũru mũno. Unaona mtu ni mkubwa, unaweza mpea heshima. Tukisoma gĩthomo kama hii, kazi yake ni big G, karibu ajiue. Mpaka anaifanya to. Kisha kwani kuna mtu anakula Big G? Ni yeye anaongelelea huyo mwenye anatafuna Big G. Kisha anatoa hiyo Big G na hana adabu, anaitoa, anaiweka chini ya kiti, anadugiria hivyo. Na ni mũndũ mũnene ũngĩheo gĩtĩo. Matabia zingine sisi shindwe. Na unataka tukuchukue serious. How comes mpaka wengine wetu hata tunaambianaga ile saa tutakuja kanisa. Na muonaga mutugunite muno tondu ni muoka mukaguna u.
Hakuna mahali unasaidia Mungu kwa kukuja kanisa. Listen to me. You are not helping God. God is not your age mate. He was there right from the beginning, and he will be there in the end. He is called the immortal, the invisible God. He is managing the whole world with over 7 point something billion people. Who are you? He can finish you with a twinkle of an eye, and that will not shake God. God is not a joker. Are you getting me? When you come to church, when you used to honor God, you are not helping anybody. It doesn't benefit God when you are righteous. It benefits you. Because God himself is the righteousness. It's righteousness. Are you getting? Unakuja na unataka tuone, basi unaona nilikuwa nimekuja. Inanipea boga point ngapi juu umekuja church? It's not helping me. Mimi kuja kanisa ni mimi najisaidia. Ni mimi nasogea kwa msalaba nisaidike. Mimi ndiye ninang'eng'ana na madhambi huku. Mimi ndiye ninang'eng'ana na mambo na huku kwa maisha. Ninamhitaji Mungu. This kind of attitude that we carry along, like we benefit our parents so much. Mnaona tunaenda siku hizi mzae, si unaona nimejaribu kuenda kanisa. Niki kiurenda tukuhurira ruhi. Ni kama kutuambia na at this age, mathe unaona nimeoga. To kwiogaga agunike. Ugutheraga agunike. Si ukatae, si ni wewe utanuka. Unaona nimepiga mswaki. Nduikare wone ni igunyũ ikumera kanua gaku. Ukiongea tunatoroka. You don't benefit anyone by coming to church. You benefit yourself. The benefit is to yourself. So stop joking. Stop ati ukija umefanya kitu ya maana sana. Tushindage hapa tukikwendithia Ngai. Ndwende Ngai. Sisi ndio tunaona ile shida utakuwa nayo, na ukikuwa na shida utakuja kutusumbua. We ni thina urongerera muhuro wa riũa. You ask your neighbor, are you a pain or a blessing? Hizi ma attitude tunakuwaka nazo to drop. We came in this camp so that we can be transformed, to love God out of our hearts, so that we can sing the song that the singer sang and said, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, oh. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, oh. Now, out of my belly, the Bible says that those who believe in me, those who believe in me, out of their bellies shall flow rivers of living waters. Those who believe in me, those who are connected with me, there is something that will flow out of them because of their connection, because of their attachment with me. Out of them, there is flow something. Virtue will flow. Ministry will flow. Power will flow. These are the people that are agents of transformation, because out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. But I must be that person who can go in the presence of God and tarry. Do you hear what I'm saying? And tarry there. I know I don't know how to pray, but I will train myself how to pray. I will not depart the presence of God until I graduate in the school of prayer. I know something about prayer. I know something about intercession. I know something about thanksgiving. I know something about supplication. Until I intercede, I redeem my life from a mess. And then my life becomes purified. And that cup begin being filled up, begin filled up with compassion, with mercy, with love, With the riches of the world. Then my prayer will be changed. My prayers will be nourished. And then when I find discouragement, I will flow with the encouragement. When I find despondency, I will flow with the hope. I'm coming with the word that can heal. I'm coming with the word that can build. I'm coming with the word that can correct and reconcile. I'm coming with the word that can remove bitterness out of a soul that is very bitter. I am an agent of healing because out of my belly shall flow rivers. Somebody say amen. Lift up your hand and tell Jesus, I desire this life. So growing spiritually, you not only live a life of worship, you also decide to serve. Tell your neighbor, serve. Wengine wenu mnaweza rukaruka na watoto kabisa kabisa kabisa, tule tutoto tudogo, lakini ona venye unatembeaga na uzembe kanisani. Mpaka when we see you, you are an embodiment of laziness. You are a laziness personified. Hiyo Kiingereza mnaijua? Yaani tukitaka kuona uzembe tunaangaliaga wewe. Venye unakuaga mzembe. Hauwezi saidia anything. Na venye unakuaga na bodhi. Sijui wale watu wanajuaga kitu sana ni wale wamekaa chini wana watch. Unajua wale watu wanajua kucheza mpira sana ni wale mafans. Angepanga. Wewe ukiambiwa uingie kwa uwanja, kazi yako ni kupiga shuti, unaanguka, mipira inaingia chobo, sijui nini, tunashindwa. Ai. Wale watu wamekaa chini ndio wanajuaga game sana. Anaiba, sasa anaiba aje? Si uende ukamate hiyo microphone, ujue enda uikamate, ujue ukisimama pale mbele, unasimamaga pale mbele ukiangalia watu, memory inadharuka. Ukiona mtu anarudia one sentence mara tano, sio kutaka anataka timu ishike, ni network imedharuka. Anajaribu kutafuta, unaona kale kakitu ka kuload kanasukuka hivi. I load. It's not upload, ni ku-upload ama ni ku-download. It's not downloading. Hiyo network imeenda. Ndio na shida akirudia moja. Ukishika microphone ndio unajuaga wakati mwingine magoti inakuaga na ushirika wa karibu sana. Unajipata hivi karibu uishikilie microphone juu imeanza hivi. Kabla ujue kuishika na kuishika na ango. Ukiona mtu anaishika, anaileta hivi karibu, anaileta. Wengine ukishika microphone karibu uiume. Rere ti ndathi, no ukore ni umikaririe. It is an art. Singing is an art. You don't wake up and grow into singing. You become trained. You are trained on the job. Are you getting it? Tell your neighbor, decide to serve God. Joshua said and told the nation of Israel, decide whom you are going to serve. But as for me and my family, as for me and my family, we will serve the Lord. We will serve the Lord. I made up my mind when I was young. Listen to me. I am born again 28 years. I have missed church 4 days, 4 Sundays in 28 years. Do you hear what I'm saying? I got born again when I was a teenager in class 8. Na nie kanitha. Listen to me, wewe unachezaga na kanisa. Nobody told me, but in 28 record years, ndirite kanitha mana. And I'm praying to God until my death. Ndigatĩre rĩngĩ. I don't joke around with the church. Every other time I keep hearing the commandment number 5. Is it number 5 or number 4? Remember the Sabbath and honor it. Ririkanaga muthenya wa thabatũ wamũrage. Sometimes I have arrived at home, coming from my errands and my schedules. I have arrived at home 6 a.m.
I have traveled the whole night of Saturday. Ninafika, ninaoga, ninakanyaga kanisa. Na sio kwa sababu mimi ni pastor. I am a pastor 17 years. I'm born again 28 years. Na ndirite kanitha mana. Na ninaweza kuambia ni nini ilikuwa inaendelea those 4 days. The first one, mimi niliokoka kama sijatahiri. Ndahonokire ndĩ kĩhĩĩ. Kĩhĩĩ gĩkĩenda Jesu. Because anybody can love Jesus, that regardless of the age. Sasa nilihakikisha, na sisi hatukuwa tunapelekwa kwa centers kama siku hizi. Ulikuwa unatahiria huko nyumbani. Nilihakikisha nimeenda kutahiri on Monday. Hiyo Sunday yenye ilifuata singeweza kuenda kanisa. Ile ingine nilikuwa kanisani. Ndarĩ kanitha-inĩ. Ngĩikarĩte nyũmba almost for 14 days. Hii ya kukaa nyumba mwezi mzima ni kutusubaisha marĩage kũu no ciumĩra kũu inorete na kĩgũithia kiro. Ati nĩ mũrwaru. Kũrwara kũ? Alipona kitambo. By 14th day I was in the church. That is the first time. Hiyo ingine nilifanya harusi Saturday. Na cidagwa ninamwambiaga tunacheza, namwambiaga kau ndĩciragia no nĩ ndĩ ndakuohera biũ tondũ nĩwatũmire ndĩre kanitha Sunday ĩyo. And this is what happened by God's grace. On that Sunday, the following Sunday, tulifunga safari na yeye ya kuenda mbali. Na mbali ikakuwa mbali kwa sababu ilikuwa nje ya nchi. And so we boarded on Sunday around 10 a.m. and I missed the service. I have been in hospital with my firstborn son. I remember my firstborn son. One time he was hospitalized in Kijabe Mission Hospital for 16 days. We never missed the church. I never missed church. I said, if God doesn't help me, if God doesn't help my son, who will? I am not a medic. Wacha daktari wafanye yao, na mimi niende nikaite Mungu wangu. We Ngai waheire mwana ũyũ, ni wewe unaweza mpo. When I get in crisis, I don't run away from church. I go to church. You hear what I'm saying? Wewe unaumwa na kichwa na makamasi kidogo. Jiguire mumero haha. Nisikia koo hapa nikasikia sitaweza. Wewe utakufia huko. Shetani atakushughulikia. When you get in crisis, learn where help can come immediately. Hallelujah. And it is in the house of the Lord. Serving. And when you come inside in church, decide to do something. Can you tigisa your neighbor? Mwambie, don't become a pain and a liability. Listen to me. This attitude za kutuchokeza, this attitude mingi sana za maringo, ma attitudes. Na ni urenda tukuhe gitio ta mundu mugima. Unataka tukuheshimu kama adult, lakini unatuletea ma attitudes. Ai, hapana. Hapana. Wake up and do something. How comes in our churches, mothers are washing toilets, while teenagers we are coming to kusiharibu. Tugathambĩrio cioro nĩ a mami witũ twĩ toro. Saa ingine unasimama hivi unajiangalia urefu yako. Unaambia hata kama sitafanya kwa juu ya kitu ingine, nĩngũtĩa mũraihĩre ũyũ. Nitaheshimu hii urefu, nifanye kitu nayo. Oh, ilikuwa ikuwe kali namna hiyo. We must give you this tough dose. Because let me tell you, we want us to treat you like children. The world is not treating you like that. I have said that. The systems out here are very tough.
Very serious. You get out of Form 4, you realize the world is not, has no mercy. It's very cruel. It's very lethal. And that's why people are even graduating from colleges. You find a young man at 30, anakula bado kwao kwa mama yake, anapewa fare. Ananunuliwa godha na mama yake. Shindwe kabisa. Hata ni kijana ya mam, kijana ya mam. Na akitembea na huku kwa barabara, wamuona akitembea na slow motion, anataka wasichana wa kuheshimu. Wa kuheshimu namna gani? And they are just seeing a big boy. We must begin training you. Look at me, young ladies. All you want, na ndio maana mnapachikwa majina mingi, mingi, mingi sana. Slay queen, sijui nini, sijui nini, watu wa kutitiwa hivi, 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 hivi. You have become a commodity for transaction in the marketplace. Because if you don't develop values, you become valueless, and though you become a commodity. You are willing to trade with your body, at una trade na usupu. At the only thing you can bring on the table ni mwili wako. But you can only trade with your figure, figure 8, sijui figure what, figure 6, sijui figure what, figure S, if not C. Hapo ndipo unakujaga unajua, listen to me. Kuna methali ya Kikuyu inasemaga, mwana wĩ kĩo ndagaga mũtha. We who are figures of authority, seated where I am, I can tell you, I know somebody who is going far and who is not going anywhere. In our daily interactions in the church, I can tell you a young person who is headed somewhere and another one who is headed nowhere. And that one doesn't need rocket science. Just see. I watch and I can say, unaona huyu ataenda mbali. Unaona huyu, Mungu amsaidie huyu. Sio wewe, sio wewe. Ni mahali sio huyu. We can be able to tell by the attitudes you carry, by the manner in which you express yourself, by how you apply yourself to responsibility. I am here to tell you, decide to serve God. Decide to do something with yourself. Decide to become the responsible you, the best version of yourself. It is possible. And one thing, when you come to grow spiritually, serve God. Finally, nimeongea kuhusu humility, nimeongea kuhusu spirituality. The last one is faith. Tell your neighbor faith. Imani. I only have one thing to say about faith. Not many things. About faith. Faith operates simply. This is how faith operates when we talk about faith. Faith operates that God speaks his word, we hear his word, we trust it, we act on it. Let me repeat. God speaks his word, we hear his word, we trust the word, and we act on it, no matter the circumstances. Let me repeat that. This is how faith simply operates. God speaks his word, we hear his word, we trust in it and act on it, regardless of the circumstances. That's how faith operates.
Mungu ananena neno lake, nalisikia neno lake, ninaliamini neno lake, ninalitekeleza neno lake pasipo kujali hali yangu ama hali zangu. If you follow that pattern venye nimeisema, God speaks, God has already spoken. I hear his word. There must be the discipline of hearing. Sitting down at the word of the Lord. Are you listening? Then when I hear, I believe in the word. That is putting my trust on what God has said, because God cannot lie. The Bible says God is not man that he should lie. Finally, I act on what I have believed. How else? The next thing, how faith works. And listen to me, young people. We must come to a point where we draw something we call the line of confidence. Where do you put your confidence? Where is your confidence? Yani, kwa hii maisha, ni nini umetegemea? Are you getting what I'm saying? Unaweza tegemea wazazi. God forbid, waage. Unaweza tegemea nguvu zako ujipate mgonjwa. Right now, and my wife is here, she can tell you, our son is 10 years. 10 years. Listen to me. We are now teaching our son matters of faith. And why faith? Faith. Namwambia, anaitwa Ephraim. Ephraim, kuna kitu inaitagwa kuamini Mungu. Na ukiamini Mungu, anaweza kufanyia mambo yenye hakuna mtu anaweza kufanyia. And why? My son is a victim of a circumstance. When he was 3 years and 3 months, he was diagnosed diabetic. Ndiye tulikuwa na yeye kwa hospitali hizo siku 16 nimewaambia. 16 days. He was in HDU, high dependency unit in Kijabe Mission Hospital for 4 days in life machines. Ninaenda pale ninajisika hivi. My firstborn son. In any case, kama nilijua upendo wa mzazi, kumbe mtu anaweza penda hivi. You love but you are helpless. I love. Ninamuona pale kwa machines. I would just cry, but my tears would not save him or help me. Na ndio maana nimewaambia we wouldn't miss church, because baada ya kulia nikitoka pale kwa life machine kumuona, lazima niende kwa kanisa nipige magoti niambie God, if you don't help my son, no one else can. You hear what I'm saying? The doctors have done their part. He is already in life machine. If you don't help my son, no one else can. I need your help. I need your help. He was 3 years and 3 months. He is now 10 and still alive. If he come here, there is nothing in him. Amen. Celebrate Jesus. If he come here, you look at him, there is nothing in him that you can see and diagnose he is diabetic. On last Tuesday, we sent him to a kids camp. Kampu ya watoto. Alikuwa anarudi Friday. Akiwa peke yake. Wakuwe na hao wengine. Siko, mama yake hayuko. We are training him to walk by faith. That even if he has a situation, he will live a normal life.
He is so much interested in music. If you see my son play football, football. And we have to train him to live by faith. Now listen to me, young person. You are almost committing suicide because of the circumstances in your home. What you see. What you are seeing. Because just your parents are having a normal fight, disagreement, it runs on you with stress, you are developing ulcers. You will die early. Leave them to live their life. You have your own. Mutigayanaga ngoro. And you are not sharing hemoglobin. Unajua hemoglobin? That red coloring matter of the blood. Mutiragayana thakame. Mtu aishi maisha yake. Wewe unakujwa pale na stress, oi kaumererako, sijui wapi. As long as you are breathing, as long as you are alive, as long as your body is not aching, trust in God. Trust in God and move by faith. Are you getting me? Yes. Wengine wenu mkifukuzwa shule mnaona ulimwengu umeisha. Umeisha wapi? Umeisha wapi? Enda nyumbani mwa Bwana upige magoti. Ujue kuomba. Faith in God. Faith in God is what will position you in your life. Circumstances might be very difficult. You don't have to become sad about it. Learn how to go to God and believe God. I am born fourth born. I am fourth born in a family of five. Those ahead of me never added in high school. Na nikaona hii pattern inakuja kunifikia. And I was a very bright boy. When I got saved in 1998, I was in class 8. And it was third term. Na ninaona hata mimi karibu ninatembelea hiyo pattern ya kutoenda high school. Nilipookoka kitu ya kwanza kuamini ni ya kwamba, na nikaanza kutangaza, ni mimi nitaenda high school. Mimi nitaenda college ama university. Mimi nitakuwa na degree. Nilianza kujiambia mimi. Na ninakwambia, not only in my family, even in the extended families of four fathers wako mahali pamoja. I was the first one in an extended family ya watoto 30 something. Wengine ni wakubwa, tuliwakuta wakiwa wakubwa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kukanyaga high school. And I was a teenager. Kwa sababu nilianza kusema, na maombi yangu nilianza kusema mimi nitasoma high. And there was a sister behind me. Nilianza kumhubiria na nikamwambia, my sister alikuwa anaitwa Beatrice. Beatrice, tutasoma high school na wewe. Ukiona tu nimeingia high school, ujue hata wewe utaingia high school, utasoma. The next, that gospel, I began preaching it to my cousins, wa baba zangu wakubwa na mdogo, wenye walikuwa nyuma yangu wote, nikiwaambia gutire mundu ugeka KCPE guku age guthie high school. Mnanisikiza? Nyote mtaingia high school na nyote mtaingia college. I was the first one even in an extended family to come with a degree holding from a university. So you are here hating yourself. Nobody will be merciful. Hakuna mtu wa kukuhurumia. Amini Mungu. Ambia mwenzako amini Mungu. Amini Mungu na uamini neno lake. Pesa imekosa ya kukupeleka college. Unaona kama hakuna namna. Amini Mungu. Si ikuwe ni simu ya kunitia tu pesa. Hii inakaa tu pesa leo.
Ambie mwenzako amini Mungu. How to become a strong youth in your generation. Three things. Ya kwanza ilikuwa humility. Ya pili, ya tatu, faith. Be a personal faith. Na imani hainaga age. Imani haina age ati mundu ambagia gwitikia Ngai akinya haha. Hakuna kitu kama hiyo. There is no age into which you begin exercising faith. Any age you can believe in God. Daniel was a young person. He believed in God. Shadrach, Meshach, and Abednego were young people. They believed in God. Joseph was a young person. He believed in God. King David was a young person. He believed in God. Josiah, King Josiah was a young person. He became a king at 8 years. Miaka 8. Hapa hakuna mtu wa miaka 8. Believe God and you will transform your family. Believe God and you will transform your life. Begin saying, I will go beyond where my parents reached. I will go beyond where my village met. Yes, mimi nitafika huko. Na sio kujichocha, ni kuamini Mungu. Sio kujichocha. Nikienda mbele za Mungu ninajitangazia mambo makubwa. In 2005, I wrote a vision. I still have that booklet yenye niliandika hiyo because I woke up one morning, went to morning devotion na sikuwa nimeenda college, nimemaliza form 4. I am still tarmacking. Na ninakumbuka, by the way, mimi ninajua huku Juja kwa sababu I landed here in Juja. Nakumbuka nikienda huko hapa ni pale ng'ambo, ni pale ng'ambo, pale ng'ambo. Tukienda kwa iko na hapa ya kuuza mawe hii ya Ndarugo, tulikuwa nafanya huko. Yule alikuwa supervisor. Tumeenda pale, nilikuwa nafanya kazi ile ya loading, kuchukua mawe kuweka kwa lori. Nikiwa huko, yule alikuwa supervisor akaongea vibaya sana, akatutusi. Kwanza akaniambia, "We kijana, inama, ulikataa masomo. Ureciria guku nĩ nyũkwa ĩ gũkũ. Wewe, ngingo icio nĩ ciakĩra. Hiyo imepita. Kwanza hata wachana na ya mahali, hiyo ni baya. Hiyo mtu hastahili kusema. Ile ya kuniambia nilikataa masomo. Mimi nikijua ni pesa imekosa ya kuenda college. The following day sikuenda huko. Sikurudi. Nikaenda kanisani nikaambia Mungu, unajua mimi sikukataa masomo. Mimi ni pesa ya college sijapata. Wewe ni Mungu. Wewe ni nini? Mungu. Na kuomba unifungulie milango. That was in 2005. In 2006 January, I was in a college. Ndugu mmoja rafiki yangu tulikuwa tunasoma na yeye kule college. Mtihani ikakaribia kule Bible College na graduation iko karibu, mwaka ya mwisho. Sikia, kuamini Mungu ni kuzuri. Akaona ya kwamba hatasoma, akaona ako karibu kufukushwa, anaitwa ofisi, anaambiwa we nani, lipa school fees. Alikuwa anaitwa Reverend Oduso. Reverend Oduso sasa ni Reverend, hakuwa na Reverend wakati huo, alikuwa anaitwa Oduso. Oduso, hakikisha umelipa fees. Na hana na hajui aende namna gani. Yeye akaanza kuenda kule kwa uwanja kuomba. Sasa akiomba akaambia Mungu, sikizeni hapa, akaambia Mungu, neno lako limesema, it is your word that says in the book of Psalms that you own cattle on 1,000 hills. Wewe Mungu unakuwaga na ng'ombe katika milima maelfu. Mimi ninakuomba Mungu uuse moja, wendie mwe, usa moja, unilipie school fees. Usa moja, usa moja, ndio nisome Mungu, usa moja. Ĩndũkoragwo na ng'ombe irĩma-inĩ ngiri nyingĩ, endie mwe, usa moja. Huyo ni mtu anaamini Mungu katika maombi. Wacha nikwambie, Akaona shule imenyamaza, nani hamuongelesi, the accountant hamuiti, hamfukusi. Akaona ni kama labda wamenyamazia wakuje kunistua wiki ya mwisho, wacha nijipeleke. Kwa unyenyekevu na kuoga mwingi akajipeleka kwa accountant, akamwambia nimekuja kuona ile mambo yangu imefika, labda kunaweza kuwa mtu ametuma kakitu hivi hivi, ndio anajua ni kujua hali yake. Accountant akamwambia Oduso, ni nini wasiwasi wewe? Hauna balance, hauna balance, wait. Kisha akamwambia actually wewe hauna balance, actually shule ndio iko na pesa yako. Nikiangalia akaunti yako ninaona shule iko na elfu zako 8. Somebody came and paid school fees and there was an extra of 80,000. Mungu aliuza ng'ombe. That is about Reverend Oduso. Yangu nikiwa bado kwa hiyo college, ninawaambia young people you can believe in God. Hakunaga mimi nikafukuzwa mimi mwenyewe, mimi mnaona nikiwa nimesimama hapa. Nimesoma mwaka ya kwanza Bible college, nimelipa fees yote. Sasa nimeingia mwaka ya pili 2007 pale Januari nimeingia, nimefukuzwa, nimeambiwa niendee school fees. Na ninafukuzwa Januari na nimetoka from Christmas. Unafikiri nilikuwa narudi nikiwa na pesa? I had only 200 shillings in my pocket. Tukafukuzwa, nikabeba bag, nikaenda. Nikakuja hapa Thika, mahali kunaitwa Christina Garden. Hapo ndipo nilielewa, ukiona watu wamekaa chini ya mti mchana, unaanzaga kuelewa. Mambo ni mingi, dunia ina mambo. Juu mimi nilienda nikakaa chini ya mti pale Christina Garden in Thika, nikakaa chini ya mti 4 good hours nikiomba. Ninaomba, ninaamini Mungu, ninalia, nina kila kitu. Very sad. Nikaambia Mungu, juu uliniita nifanyie muujiza. I have no one to trust, you are my trust. I have no one to turn to, you are my God. Kafika jioni, nilikuwa nakaa hapa Juja. Kaona sasa juu jioni imeingia, wacha niamke niende nirudi Juja, niende nikalale. Wale wanajua Thika. Kutoka Christina Garden nikienda kuvuka nichukue magari ya Juja pale Thika Arcade hapo area hiyo. Navuka unapitia hapo Tabe House. Nikakutana na rafiki yangu moja. Na alikuwa anajua niko shule. Na sasa amenipata nini. Akaniuliza, why are you not in school? He was headed to Nyeri. Why are you not in school? Nikamwambia, my friend, ni school fees. Ah, pole sana, pole sana. Akarudi kwa mfuko akanipatia 1,000. Nikachukua. Tukaachana, akaniambia wewe ukienda tutaongea. Nikachukua. Nimefukuziwa 18,000. Hapa Mungu amefanya muujiza wa 1,000. Listen, tulipoachana na yeye mpaka wa leo ninaambiaga Mungu ndũnjaragĩrie ũguo wanjarĩirie mũthenya ũcio. Tulipoachana na huyo rafiki akavuka barabara na mimi ninaendelea. Ninaenda karibu Macfast na karibu Thika Arcade. I heard a voice speak to me telling me go back to school. Mpaka nikageuka. No ũcio wanjĩra njoke thukuru. I thought it is my friend. Kuangalia ako kule mbali, yeye ameenda ako zake. Najua sio yeye. Nikasema hiyo sauti imeniambia nirudi shule. And now it was 7 p.m. Nitarudi shule. Remember, nilikuwa na 200 na sasa hapa nimepatiwa 1,000. Nikasema hii masaa hata niko na njaa. Nikaingia mkahawa ilikuwa hapo inaitwa Macfast, nikanunua chipo na chai. Chipo 70 bob, chai 30 bob, 100 ikaisha. Nimebakisha ngapi? 1,000 na 100. Na nimesikia sauti imeniambia rudi shule. Mimi nikaingia kwa matatu. Tulikuwa tunasomea Bible College, ilikuwa Nairobi hapa mahali kunaitwa Garden Estate. Roasters, unaingia hapo. Nikaenda nikatumia ile 100 kwa fare, nikafika shule. 8 p.m. nilikuwa shule. We were boarding there. Nikiingia pale kwa gate nikaona ofisi ya principal lights are on. Nikafikiria mkubwa wa shule ako kwa ofisi, nikajipeleka. 8 p.m. nikaenda nikaingia, nikagogagoga, akanikaribisha, nikamkuta pale. He was a man of God. Ako pale. Akaniuliza, "John, umekuja na ngapi?" Kamwambia moja. "Ulifukusiwa ngapi?" 18. See, I look like a joker. Unafukusiwa 18,000 unarudi na moja. I looked like a joker. Lakini mimi nilikuwa na sauti iliniambia go back to school. Let me tell you what happened. Aliendelea na kazi yake hapo, alikuwa anafanya kazi na kompyuta, akaendelea akaendelea. Mimi nimesimama hapo, sijui sasa atasema aje, ataniambia aje, sijui. Like 3 minutes alipoinamuka akanitazama, akaniambia, "Sasa fanya hivi John, hiyo moja enda ulipe accountant kesho, umpatie accountant, na from today until you finish your diploma, somebody will be paying your school fees." Hallelujah! Kuamini Mungu, kuamini Mungu. Mimi nililipiwa school fees ya Bible college by somebody I don't know even today for 2 years. Even today I don't know who paid. Mimi watu walikuwa wananiuliza, "Who pays your school fees?" Nawaambia Mungu. Mimi najua ni nani. I only used to write a letter of appreciation na siandiki jina na siandiki reference ni kwa nani, napeleka kwa ofisi. Sijui ilikuwa inatumwa kwa nani. Somebody was paying my school fees. Na even today and even tomorrow I don't know who paid my school fees for 2 years. Kile ninajua school fees yangu ililipwa miaka 2 na nikamaliza. So ukitaka kubadilisha maisha yako, amini Mungu. Amini Mungu. Lakini wacheni niwaambie young people, safari ya kuanza kuamini Mungu inaanzaga na step inaitagwa kuokoka na kujuana na yeye. Si tulisema the people who know they are. You cannot believe him who you don't know. Paul was saying, I don't remember the passages in which book alikuwa anasema, "I know whom I have believed, and I am persuaded and convinced beyond any reasonable doubt that he is able to keep in safe custody that which I have entrusted to him until the final day. I know whom I have believed." I have told you, I received Jesus Christ when I was in class 8. Most of you who are listening to me here, you are in JSS, wengine wako senior secondary, wengine mmemaliza form 4, wengine mko pale. Hakuna mtu hapa hajafikisha umri wa kumwamini Yesu. Amen. Hayo mambo yote tumeshinda tukiongea hapa. Namna ya kubadilisha maisha yako ni kuanza kufanya step 1. I want to know you when you are close. I want to come closer to you, Jesus. What can wash away my stain? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus.
The brokenness, hiyo kuvunjika. Some of you, the things we have been doing, saying, you are victims of masturbation. You are victims of pornography. You are a victim. The only way to redeem yourself from there is an encounter with Jesus Christ. Can you bow your head and begin praying for yourself? Bow your head and begin praying for your life. I have not said you sleep. I am saying you pray for yourself. Let me hear somebody praying for, making intercession for your life. And it doesn't have to be difficult. Makusa lakaya peseta rukadesta mahura. I want to live a life with a difference. I want to be a different. Can I see somebody crying unto the Lord for your life? You want to be a young person with a difference. You don't have to be a victim of weakness. You can pray for yourself. I know I am a victim of low self-esteem. From today, I am rising up with strength. I am rising up with strength. Pray for yourself, young man. Believe God for your life. Sekela pozina kayanda. Zerupa katasa talamaganda. In the name of Jesus. Let your life have a difference from today. Tell yourself that from today I am going to be different. That brokenness that you need, the contrite spirit, he does not reject. That broken spirit, he does not deny. Today, say to yourself, this is my day. Oh Lord, my God. Oh God of my salvation. Oh God, the Redeemer of life. I surrender myself. I surrender myself. Surrender yourself to the Lord. Surrender your spirit to the Lord. Surrender your soul. Surrender it. Surrender it. There is God in heaven who hears the cry. There is God in heaven who is a healer of broken emotions, who is a healer of the bruised feelings, who is a healer of your brokenness. He can pick you. He can pick your pieces that are broken, and he can heal you. And he is healing today. Lord, I thank you for the healing that is happening now. I thank you for the soul that is fighting Christ. I thank you for the life that you are collecting. I pray for these young people. May the spirit of brokenness come. May the spirit of reconciliation come. May the spirit of healing land on them. The broken to find healing, the lost to find their way back to the cross. Labda umeokoka mara mingi ukibackslide. This is your day. This is your day. How will you become a strong youth in your generation? Unaokokaga ukianguka. Siku ya leo nataka kukuambia tuko katika uwepo wa Mungu. Unaweza kuwa mwanarika ako na nguvu, mwenye hata okoka akianguka anguka, mwenye hata fuata na cycle za dhambi, mwenye hata kuwa victim ya addiction. Today is your day. Somebody pray for your life. Pray for your soul. Jesus is here. The Spirit of God is here. Yakusa makayanda zerupera ketesta matera gedia rabosia. Thank you, Jesus. Thank you, my Savior and my God, because of a soul that you are saving, because of a life that you are redeeming now, because of a life that is put back on the pathway. Kuna mtu anapata njia tena, kuna mtu anapona kwa maisha yake, kunaye ametoka kwa familia iko na gumu. Bwana unaingilia kati, wewe Mungu mponyaji, heal these souls that are becoming broken, heal this life that are becoming broken. Father, we call upon you. Have mercy, have mercy. We call upon you like that thief who was dying on the cross, who pleaded with you to have mercy. Have mercy, my God. Have mercy, my Savior. Have mercy, my Lord. Let your mercies fall upon us. Let your mercies fall upon us. Let your mercies fall upon us. Outstretch your hand. Outpour your grace and mercy, forgiveness upon us. Tuohere Ngai kuria twanakwĩhia, tusamehe dhambi zetu, mahali tulikutenda madhambi, mahali tulienda kando na njia zako, mahali tulifanya kinyume na vile upendavyo. Bwana, ninaomba msamaha wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pray for your life. Pray. Nobody is praying for you. Nobody is here to believe God for you. Believe God for yourself. God is able.
God is able. Kataya mazuka kaya. Repekalia posina kayinda. Zarupa katasta makayanda. Zerepeketista makades telekedi. Zarupa katasta makayande. In the name that is above all other names, let somebody pray. Let somebody pray. Intercede for your life. Some of you are coming from broken families. God is able to heal your situation. God is able to heal your situation. Present your need to God. Present your need to God. Present your need to God. God will call you. Wewe ni Mungu mwenye huruma. Wewe ni Mungu, upendo wako ni mkuu kati yetu. Your mercies are great. Your mercies are great. Your mercies are great. Thank you for somebody that you are healing today, Lord. Thank you, Jesus. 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 Bowing our hands in meditation. What is it that can wash away my stain? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is that flow. Oh, precious is that flow that made me whole again. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Tukiwa tumeinamisha nyuso zetu hivyo katika hali hiyo ya maombi, mimi ninauliza, uko hapa na umekuwa uking'eng'ana sana, unapenda Mungu, unajipata umeshindwa, unajaribu, unajipata umelemewa. It's not only you alone. We are many, but our helper is Jesus. Unajipata umeokoka, unapendaga, unaokoka, una backslide. It is time for you to say yes to Jesus and to walk in that commitment, and he will be your helper. Jesus is healing somebody here. Katur pasakayanda. Thank you, Lord. A broken heart, a broken spirit, he does not reject. Ah, Jesus. Oh, Jesus. The word of God says that even a bruised reed, a bruised reed, a bruised reed, kakijiti kanataka kuvujika, hafujagi, sio kuvuja anafuja. A bruised reed he does not break, and a smoldering wick he does not sniff out. The spirit in the servant of the Lord, the spirit of the servant of the Lord Jesus Christ is the spirit of reconciliation, is the spirit of forgiveness, is the spirit of healing. He is healing now. He is healing now. I want to pray with somebody who is saying yes to Jesus, yes to Jesus. Enough of my life on my own. Enough of me on my own. Lord, I'm surrendering. Lord, I'm surrendering. Tukiwa tumeinamisha nyuso zetu and you want to surrender to Jesus, you just lift up your head where you are. We will pray with you. Thank you for the hands that are going up. Just lift them confidently. You want to surrender to Jesus. Oh, pasura kayande. Ngai, tha cia Ngai ciĩ gũkũ in bigness. Ah, huruma za Mungu ziko hapa. Usikubali kung'eng'ana na dhambi peke yako tena. Ah, umeng'eng'ana muda mrefu rafiki yangu. Kwa nini ung'eng'ane? Kwa nini shetani akudanganye? Inua huo mkono in confidence. Inua huo mkono in confidence. Serupaka paka pa. Serupaka, and pray for your life. Everybody is now praying. Everybody is now praying. Lift up that hand. Don't let this moment. There is the grace of God. I can feel the grace of God for saving. I can feel the grace of God is here. In the name of Jesus, merciful Savior, you take, yete yapura, sakuria pasakata, epetira kaposta, makataya rabosta, irimia satura katia, epeketea, masatora katia. Let the cycles of sin be broken. Let the cycles of bondages be broken. Let every bondage and every kind of snare be broken now. In the name of Jesus, let the Spirit of God that bring that bring liberty. Oh, come upon us. Jesus, have mercy. Apuria kasiata etekalina masoda. Okola naomba ya kwamba kuna maisha Bwana inabadilika kuanzia leo katika jina la Yesu. Thank you for your mercies that are flowing. Lift that hand. Inua hiyo mkono kwa ujasiri. Mungu ako hapa. Roho wa Mungu ako hapa. Kapapapashata. In the name of Jesus. Thank you for your mercies on the cross. Oh, I agree with myself. I pray I will not walk in weakness again. I will not walk in limitation again. I will not walk in addiction again. I will not walk in bondage again. There is the mercy of the Lord to heal. There is the mercy of the Lord to heal. Epeketaya, Pesuria Baya, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Oh God, oh God, I give you praise. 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 Somebody is calling upon you. Somebody is crying for help. Release your help from your sanctuary. Release your help for your people. Release your help for your children. Release your help for us, oh God. We wait upon you. We wait upon your grace. We wait upon your power. Jehovah, release it. Oh. Thank you, Jesus. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Oh, nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. We are making a commitment in the presence of the Lord. Hakika wema na fadhili zitanifuata, mimi nitakaa nyumbani, mimi nitakaa siku zote za maisha. Nasema hakika wema na fadhili zitanifua masokoporia na kaya. Hey, nitakaa nyumbani mwa Bwana, mimi nitakaa siku zote za maisha. Ewe Bwana ni mchungaji, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Unilaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia Nipitapo. Thank you, Lord. You who want to, you are surrendering your life to Jesus. You are saying yes to Jesus. Just lift up your hand in confidence in the presence of the Lord. Wale tumesimama tunaweza kaa chini. Be seated. You are surrendering your life to Jesus. As we bow our hands, we are still in prayer. Lift up your hand in confidence. Lift up the hand in confidence. Thank you, Jesus. Teachers, you can mark that. You can see that. We want to pray. Say, Lord Jesus. Can I ask you that you stand? Can I ask you that you stand where you are? Just agree to stand. Can I ask you? This is a very holy moment. This is a very sacred moment. Jesus is healing somebody. Jesus is healing. Oh, Jesus, we thank you. Let us celebrate Jesus for these lives that are coming to Jesus. Let us celebrate Jesus for these lives that are coming, that are saying yes to Jesus. I want you to say yes. Say yes, Jesus. Shout with your voice. Say yes, Jesus. I come to you. I am surrendering my life. I am putting away the life of sin. I denounce Satan and everything about him. Today, I receive the Savior. I will follow you, Jesus. Have mercy on me. Forgive me. Make me your own, a partaker of the kingdom. Thank you, Jesus, for saving me. From today, I declare that Jesus, you are the Savior and you are the Lord of my life. In Jesus' name, amen. Let us celebrate Jesus. Let us celebrate Jesus. Let us celebrate Jesus. We can be seated. Let us celebrate Jesus. Oh, to Jesus. Oh, to Jesus. I surrender. Oh, to Him my free will. Have you ever loved and trust thee in His presence daily? I surrender, I surrender. I surrender, oh, to thee, my Jesus, oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. I have prayed for you as a father. I want you to receive a mother's blessing. Amen. Obey.
We thank you, Lord, for them helping them the Lord. God Almighty, pour out your prayer for the by the power of the name of the Lord. Pray that you have uphold them in your righteousness and Lord. I pray that you walk with them in your love. Even in the presence into the name of Jesus. So, Father, there is a help for you, Lord. They will be ashamed, the Lord, declare that you are God of saints.
Your God who sets your perfect people, Lord. So God, thank you. I pray that you keep them in your perfect peace, Lord. I pray that Lord Jesus, they not be ashamed of you, but they will declare you in public, dear Lord, in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, I pray for these teenagers, oh God. We commit them in your able hands, everlasting Father. We pray for them, King of glory, that all they have you have done, and all that they shall hear in this conference, my Father, that God, they shall hide it in their hearts, oh God. We pray that this seed, oh God, my Father, is not in the mighty ground, and God shall flourish, it shall bear fruit, oh God. In the name of Jesus, oh God, and we pray that our Father, they stand for you. They will honor you with their lives. God Almighty, they stand in their faith, and they will not be ashamed, dear Lord. Father, we pray everything that is
Entangle them to sins. This moment in Jesus' name, we break every chains, oh God. We declare that our Father, they will serve you with wholeheartedly. They will walk in power. They walk in grace, dear Lord. How we pray that you release your grace upon their lives today. We pray that you make a difference in their churches. Father, you will use them. They do wonders and signs because they have chosen you. And our Father, as they have made a resolution today, Father, as a mother, I pray that God will bear fruits. They will bear fruits for you. Jesus, keep them. Keep them for yourself. These remnants, O King of Glory, that they never contaminate themselves. But God, you'll use them in their churches, in this nation, and some are even outside the nation. Thank you that your grace will be so sufficient to carry through, to carry them into places where you will praise them, God. I thank you because you will distinguish them among us many. This I pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen, amen, and amen.
Amen, amen. May God bless you. May God be with you. May God shine his countenance upon you. May he enlarge your pathways and set you to boundaries that your eyes cannot see. In the name of Jesus, you are the head and not the tail.
Amen. Amen.
Can you lift up your head and say, I'm blessed?
Amen.
And from today,
From today,
I will be strong.
strong.
I will serve God.
I serve.
I will walk in humility.
I walk
I will be spiritually strong.
spiritually strong.
I am a man of faith.
I am a man of faith.
I am a woman of faith.
Man of faith.
And not fear.
I know fear.
Fear is not my portion.
Fear is not my portion.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
God bless you.
Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Nothing to add, but all those that have given their lives to Jesus, you can come at this corner tuweze kuchukua majina zenu ndiposa we shall nurture you how to live in this wicked world and keep God in your lives. So mkuje hapa ndiposa muweze kujiandikisha. Just a minute, I require something.
And maybe you could be having a very burning question that you are able to ask here. Is there any? Yenye utauliza tu na hii mic nimeshika hivyo. Kunaye? Haya. Kunao wanazo written? Eh? Kunaye anataka kuandika? Can we write? Hello? Questions? Ama mumeridhika kabisa? All the questions you had had been answered. Eh? Haya, kama ungetaka kuandika utapewa karatasi, na kama hakuna waku mwenye anayo anaweza kuuliza, let me usher in Sister Margaret, take over now.
Hallelujah. Those who've given their lives to Jesus Christ, our Lord and Savior. Tuwaone Teacher Sheila akuandike jina tafadhali. We want to nurture you. We don't want you to walk alone. Sai, simama tu uende kwa Teacher Sheila akuandike jina. Ako pale. Teacher, inua mkono wakuone. Teacher, raise your hand hapo. Go there. Thank you. God bless you. God bless you. This is the doing of the Lord. Hallelujah. This is what God can do. He's a faithful God. Sisi tunaweza imba sami, si ndio? Lotus, eh? Mwaminifu Bwana. We sing it. Mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. We sing it. Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Tuimbe umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. You are faithful, you are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful. Oh, tusimame, you are faithful, you are faithful. Oh, oh Lord, you are faithful. Oh, You are faithful. Oh, you are faithful. You are faithful. Oh, you are faithful, oh, faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Hallelujah. One praise mbio ndio mtoke, si ndio? I believe wale wengine wanamaliza kujiandikisha, sawa? Who has the final say?
Jehovah is the final say.
I ask, who has the final say?
Jehovah has the final say.
I ask, who has the final say?
Jehovah has the final say.
Oh, Jehovah turns my life around.
Jehovah
Turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the Oh, Jehovah turns my life around.
final. Jehovah turns my life around.
He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way where there is no way. Jehovah.
The final.
Oh, cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares. Oh, cast your burdens, cast your burdens unto Jesus, for he cares.